Hongera sana baba na mama Balkis.
Shukrani ndugu yangu.
Uko poa?
Niko good.
Tuko kwenye 40 ya Balkis. Lolote la kuzungumza kama baba?
Nashukuru leo siku imefika, alhamdulillah. Balkis tumemuona, watu wameona picha zake leo. Kwa hiyo ni siku special sana kwa Balkis pia kwa mama yake pia. Swala la 40 sio jambo dogo, unajua iko hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu leo imefika na alhamdulillah kama hivyo unavyoona.
Upendo ni mkubwa wa mama, naona mpaka kuna lipstick fulani hivi mdomoni.
Ndo mke ndo raha ya kuoa bwana. Yeah.
40 ya Balkis inaongeza nini kwenye maisha yako? Ni mtoto wako tunaamini. Inaongeza nini kwenye maisha yako?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ni kheri. Unajua swala la mtoto kufika siku 40 leo ni jambo la kheri sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Si yake Balkis mwingine huyo. Zuchu kama Zuchu.
Kabisa.
Sawa. Mimi nataka niende moja kwa moja. Umeoa wake wawili, lakini kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Queen Darleen pamoja na Sabra. Na juzi tumeona pia. Na mimi nataka kwa upande wako, una solve vipi hizi issue ambazo ziko kwao sana, hazikuhusishi wewe?
No, unajua wanawake wana wivu. Iko hivyo yani. Kwa muda mwingine mtu wivu wake atampelekea ataandika chochote anachojisikia kuandika. Lakini mwisho wa siku kikubwa ni heshima. Kama havunjani heshima, alafu baadaye ukiongea nao wanakusikiliza, na kwa kwangu mimi haina shida kwa sababu mimi wake zangu wananisikiliza sana. Nashukuru hilo yani. Nikimwambia mkubwa fanya hivi anafanya, nikimwambia mdogo fanya hivi anafanya. Kwa hiyo wakitokea kafanya kile kitu, kama sio kizuri naambia no, mimi sijapenda hichi, sio kitu kizuri. Ananiambia mimi ni wivu mume wangu, namuelewa kwa sababu ni mtu ambaye inawezekana hafanyi hivyo kwa sababu amefanya, lakini inawezekana shinikizo limemfanya pelekea mpaka kile kitu amekifanya. Yeah.
Sawa, kunatokea situation kama hii na inaonekana kama umebezi upande mmoja hivi. Yaani kama baba Balkis yuko kwa mama Balkis sana kuliko kwa Sabra na maisha ya Sabra pia tunakuona sana Queen Darleen, mishemishe na vitu vingine kama hivyo. Tafsiri inaonyesha kwamba umebezi upande mmoja sana kutokana labda na unapata kitu fulani.
No, sio kweli. Mimi nawapenda wake zangu zote, wote nawapenda. Watu washindwa kukitambua kwamba Darleen ni star, Sabra sio star. Kwa hiyo kitu akifanya Darleen kinaenda sana. Kitu akifanya Darleen kinakuwa kikubwa sana kuliko akifanya Sabra. Kwa kusema nimebase, alafu upande mwingine mimi Darleen niko naye sana muda wa kazi kwa sababu mimi na studio na office entertainment. Kwa hiyo anaweza kaja pale ofisini, kwa hiyo nitakuwa naye, atajisnap. Mke mkubwa yeye sio mtu wa kufanya hivyo vile vitu. Kwa hiyo naenda vile vile ambavyo anavyopenda. Darleen anapenda kusnapiwa, anapenda kukaa wote hivi, kuchukua video wherever. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo ambao watu tunavyoenda. Kwa hiyo mtu mwingine anahisi Isihaka hampendi Sabra, anaegemea sana kwa Queen Darleen. Mwisho siku ukiangalia, ukiingia kwenye page ya Instagram ya Sabra, hamna picha yangu hata hii, na maana mimi hanipendi. Yeah, ni mume wake. Kwa hiyo watu wasijenge kwamba mimi na matatizo na mke wangu au na base kwa Queen Darleen. Hapana, we good kabisa. Yes.
Sawa, tunachokiona kwenye mitandao sasa hivi ni stories nyingi kuhusiana na dada yetu, muziki kidogo ameweka pending, na wewe ndio ambao unatajwa sababu kuingia naye kwenye ndoa, amekuwa mama watoto wako sasa hizi. Hizo ni sababu kubwa ambazo zinatajwa, na zikitajwa sababu kama hizo lazima tumuhusishe Isihaka. Unaichukuliaje hii?
Unajua kuna lebo kama ya Wasafi fulani, muda huo fulani, muda huo fulani. Kwa hiyo ni taratibu zao za kikazi. Sio kama kaekwa pending, hapana. Alikuwa mjamzito, kuna kazi ambayo hawezi kuzifanya, na maana ukifika time ya project zake lazima zifanyike. Mwaka huu tumemwona katolewa Zuchu kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Kwa hiyo huwezi jua mwakani atatoka nani na atafika project ya nani. Kwa hiyo iko hivyo, wao wana taratibu zao za kikazi kwamba sasa hivi project yako hii tunaifanya, hii project yako hii tunaifanya. Sio kama Isihaka kwa sababu, hapana, haiko hivyo. Ya ni ratiba zao. Yeah. No, ni ratiba zao za kikazi kwa sababu ni ofisi yao na ni biashara zao. Kwa sababu huwezi kumpangia leo Diamond, kwa sababu watu wanaongea Darleen hajatoa nyimbo, bidi utoe nyimbo. No, haiko hivyo. Kwa sababu wanafanya nyimbo kuna gharama ya video, kuna promotion, sijui kuna vitu vingi ambavyo wao wanaviandaa kibiashara. Kwa hiyo ni ratiba zao wao wenyewe ambazo wanazifanya.
Siku za hivi karibuni muonekana na Diamond sana kwenye baadhi ya vikao vyake fulani hivi vya muhimu muhimu. Kuna mchongo wote kibiashara ambao uko baina ya Diamond Platnumz na Isihaka, mbali na wewe kuwa ni mume mdogo wake. Dada yake.
Kama ipo itaonekana. Yeah, of course. Unajue wanasema pembe la ng'ombe halifichiki. Kama biashara ipo itaonekana, kama jambo lipo litaonekana. Hakuna kitu ambacho kinakificha. Kwa hiyo Wasafi ni brand kubwa sana. Unapokuwa na Diamond lazima uone, dai bwana niko na Simba. Kwa hiyo tunakuwepo mara nyingi, tunapiga story, tunaongea. Kwa hiyo Kwa kama jambo likitokea hivi, kama kuna project ipo, basi mtaiona.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulikuwa na platform kubwa sana ya Cheka Tu, lakini naona saizi kama mama macomedian wameamua kuzunguka upande wa pili na kuanza kufanya mambo yao. Vipi? Ulitoa tu platform, ulikuwa na mkataba nao, umeisha kufanya nao kazi, imefika muda wao kujitegemea au ni nini?
Cheka Tu mimi ni marafiki zangu sana. Sana, yani ni watu ambao wakiwa na jambo lao tunapiga story. Mimi niko jambo langu na washauri, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Swala wao wengine wale kutoka, unajua kila mtu ana fikra yake, unajua inawezekana mtu amekuwa anataka kuwa na maisha mengine. Huwezi kumkataza mtu, huwezi kumshikilia mtu. Lakini Cheka Tu ni brand kubwa. Ni platform kubwa sana ya stand up comedy. Ninavyokuambia hao makomedi ambao wote sasa hivi wanaojulikana wa stand up comedy wametokea pale. Na soon nakwambia itatokea kitu kikubwa sana cha Cheka Tu. Cheka Tu inakuja na platform ya Star Search. Kwa hiyo kuna vipaji vingi viko huko mtaani vitasaidiwa na Cheka Tu. Cheka Tu sasa hivi kuna tangazo linapita Cheka Tu, anakuja platform ya wasanii wa Kenya kuja Cheka Tu. Yeye Sam Kioko anakuja. Before hapo alikuja Eric Omondi. Kwa hiyo tunataka Cheka Tu, na Cheka Tu dhamira yake ni kuinua vipaji vya stand up comedy. Sisi Watanzania sisi tuna stress sana. Duniani iko hivyo. Lazima tu refresh mind. Inabidi tuwe na utamaduni wa kukaa tunacheka, tunafurahi. Ndio platform ambayo nataka Cheka Tu ituletee sisi.
Sawa. Zawadi Diamond alishangazwa kidogo na njiwa ambao uko nao nyumbani. Niliona alisnap kidogo akawa anashangaa. Kuna zawadi nyingine ambayo mmemwandalia Mama Balkis mbali na ile kubwa ambayo tumeishuhudia kuiona?
Kumwombea dua. Yes, mimi nafurahi. Unajua swala la kumwombea dua mke wako ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ina maana inapotokea hili jambo, unaposema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, ni ya thamani kubwa kushinda hata kumpa pesa au kumpa gari. Vingine vitakuja tu. Yeah.
Tumtegemee Isihaka kwenye shows pia kama anarudi kwenye muziki na unaniambia ikitokea show kumsindikiza Mama Balkis au utakuwa unabaki na Balkis nyumbani?
No, akitaka nimsindikize namsindikiza kwa sababu yeye ni kazi yake. Akiniambia mume wangu sindikize kazini, nitamsindikiza. Akiniambia mume wangu leo baki hivi, nitabaki. Mimi na biashara zangu, yeye ni career yake, lakini nina wajibu wa kumlinda, nina wajibu wa kumsimamia kwa sababu mimi ni mume wake. Kwa hiyo ikitokea kwa sehemu ya siku ya show, anaomba nimsimamie, nimsindikize, nitamsindikiza kwa sababu ni mke wangu. Yeah.
La kumalizia kwa umati ambao umefika kushuhudia hiki ambacho kinaendelea.
Mimi nashukuru Mungu, wale wote waliohudhuria leo, watu wa media, mmeacha kazi zenu, mmekuja hapa kwa Balkis. Nashukuru sana, sina kubwa la kufanya au la kusema, labda kusema shukrani tu kwa wote ambao walihudhuria leo. Yeah.
Sawa, asante sana kwa time yako.
Shukrani sana. Asante.